إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، روى الإمام البخاري رحمة الله تعالى عليه في صحيحه من حديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه قال، رضي الله تعالى عنهما قال: حسبنا الله ونعم الوكيل. قالها إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار، وقالها محمد صلى الله عليه وآله وسلم حين قالوا إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Amepokea al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi kauli ya hibru al-umma turjuman al-Quran Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema hili neno hasbunallahu wa ni'mal wakil, atatutosheleza Allah na yeye ndiyo mlinzi bora. Maneno haya aliyasema Ibrahim alayhi salam alipotupwa katika moto, moto ambao walidhamiria kumpoteza kabisa Ibrahim, isibakie hata athari yake, kwa sababu lau kama wangemuua kifo cha kawaida kaburi lake lingeonekana, athari yake ingebakia. Lakini walitaka wateketeze mpaka mifupa yake, pasibakie athari yoyote uwepo la Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Wakakoka moto mzito sana, alafu akamtupa katika moto ule. Na walipomtupa katika ule moto, malaika walikuja kwa Ibrahimu alayhi salam kumuuliza anachokitaka ni nini, na Ibrahimu akawaambia maneno hayo, hasbunallahu wa ni'mal wakil, atakayetutosheleza katika eneo hili ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiyo mlinzi bora. Allah jalla wa ala akauambia ule moto, kuni bardan, ewe moto kuwa ni wa baridi. Baada ya kuwa maumbile yake ya moto ni kutoa joto kali, na utakapokuwa moto umedhamiriwa kukokwa, basi joto lake linakuwa linafanana na ile dhamira ambayo wapo nayo wale waliokusudia kukoka ule moto. Lakini Allah akauamrisha moto ule, kuni bardan, ewe moto kuwa baridi.
Lakini kuishia hapo, akasema pia wasalaman. Ingekuwa baridi tupu, kuna wakati baridi nayo ina madhara, lakini kuwa baridi yenye salama kwa Ibrahimu alayhi salam, wa aradu bihi kaidan faja'alnahum min al-asfalin, walipanga hila mbaya sana kwa Nabii Allah Ibrahim, lakini nikawajalia wao kuwa ndio watu duni, ndio watu waliofeli katika azimio lao lile. Kwa hiyo uzito wa neno hasbunallahu wa ni'mal wakil ulibadilisha sistimu ya moto kutoka kwenye moto wa kuwa kuunguza mpaka kuwa moto baridi na salama. Lakini hili neno alilisema pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakalisema pia masahaba wa Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam pale walipoambiwa inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Hii ilikuwa ni katika vita vya Ahzab. Hakika mataifa yamekusanyika juu yenu, basi nyinyi hamwogopi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, atakayetutosheleza ni Allah na Allah ndiyo mlinzi bora. Allah anasema fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam tamsashum su, mambo yakapinduka kwa neema ya Allah na fadhila zake, hawakuguswa na baya lolote, baada ya kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ikhwani fil iman, nimeanza na athari hii Abdullah ibn Abbas katika hutuba yangu ya leo, ikiwa hutuba ya tatu mfululizo katika munasaba wa mwezi huu wa Safar, mwezi ambao unaitikadiwa kwamba ni mwezi wenye nuksi na mikosi. Hutuba ya kwanza nilitoa Unguja Zanzibari, na hutuba ya pili nilitoa Kokobichi kwa munasaba huu. Leo namalizia hutuba yangu ya tatu kwa munasaba huu katika Masjid Dar al-Hadithi Ununio. Nasema kinachotakikana kwa waja ni kuonyesha tawakuli zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ukweli wa kutawakali kwake, kuegemeza manfaa na madhara kutokana na miezi. Hii ni dalili ya dhaafu fi tawakkul, kuegemeza manfaa na madhara katika siku, kwamba siku fulani ina nuksi, mwezi fulani una nuksi. Hii ni dhaafun fil iman wa qillatun fi tawakkul, udhaifu katika iman na uchache katika kutawakali kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa wale ambao wanatawakali kwa Allah katika ukweli wa kutawakkul, Allah tabaraka wa taala atafanya kila unachokitaka, hata katika hali isiyotegemewa. Inakuwaje tena moto kwa kawaida yake kuteketeza, alafu unakuwa bardan wa salaman, kwa sababu tu yule aliyotiwa kwenye moto amefanya tawakkuli kwa Allah katika ukomo wa tawakkuli. Anaambiwa kwamba tukusaidie nini? Anasema ama minkum fala, ama mimi kuhitaji msaada kwenu nyinyi malaika, hapana, nyinyi viumbe kama mimi. Haya matatizo ambayo nimekutana nayo ni matatizo ambayo amekadiri Allah jalla jalalu. Mwenye uwezo wa kuondosha matatizo haya ni Allah mwenyewe, wala hakuna yote ambaye anaweza kuondosha. Akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yani sura yake kwa upande wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wajikusanye mataifa makubwa yote, awepo Russia, awepo Amerika, awepo Ufaransa, awepo Ujerumani, mataifa makubwa yote yajikusanye dhidi ya Uislamu, dhidi ya Waislamu. Lakini Waislamu hawa wakawa na shida tawakkul ala Allah, ukweli na ukamilifu wa kutawakali kwa Allah. Wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, atakaye kutosha ni Allah na Allah ndiyo mlinzi bora. Kitakachotokea hapo, Allah tabadilisha system hata ya mwenendo wa dunia ili kuwanusuru waja wake ambao wanastahiki kunusurika katika mazingira kama haya. Ikhwani, mwezi hauwezi kutenda wala siku haitendi. Hakukuwa na nuksi kwenye kadari aliyoumba mwezi na aliyokuumba wewe na aliyoumba kadari, kujalia kwamba eti mwezi una mkosi na siku una mkosi. Hakujalia Allah jalla waala hali kama hizo.
Hizi itikadi ambazo tumezirithi kutokea vizazi mpaka vizazi kwamba mwezi wa Safari haufai kuozesha, mwezi wa Safari haufai kuanzisha biashara, mwezi wa Safari una nuksi. Nuksi hiyo imetoka wapi? Basi hata katika yale ambayo ni kweli yameonekana na madhara kwa viumbe, kwa mtu ambaye anatawakali kwa Allah, Allah huwa anaondosha madhara hayo na jambo linabadilika, linakuwa katika hali ya salama. Ikhwani, kutawakali kwa Allah na kutokuegemeza fikra zako katika sababu, kujalia sababu peke yake ndizo zinazoweza kutenda, haya ni makatazo. Allah Jalla wa Ala ametuthibitishia imani zetu kwa kuwa kwetu tuna tawakkuli kwake. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kama nyinyi imani zenu ni sahihi, imani zenu zinafanya kazi, basi alama ya kuwa kwenu imani zenu ziko sawasawa, muwe mnatawakkuli kwa Allah tabaraka wa taala, mnategemea kwake yeye Allah peke yake, na wala hamumshirikishi Allah jalla wa ala kwa kitu chochote. Hili neno wa ala Allahi fatawakkalu limekuja katika Qur'ani mara saba. Mara saba Allah ametaja neno wa ala Allahi fatawakkalu. Tegemeeni kwa Allah, tegemeeni kwa Allah, tegemeeni kwa Allah. Lakini wanaoambiwa wanasikia. Laqad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayata liman tunadi. Ungesikika lau kama unaomuita ana uhai. Tatizo la hao ambao unawaita hawana uhai. Allah jalla wa ala anasema fatawakkal ala Allah innaka ala alhaqqi almubin. Inapotokea umejithibitisha katika haki na ukatengeneza mazingira ya kuwepo ndani ya haki, usirudishwe nyuma na kitu chochote. Allah jalla wa ala anatuambia wa ala Allahi fatawakkal ala Allahi, ewe Muhammad tegemea kwa Allah, innaka ala alhaqi almubin, kwa sababu wewe upo katika haki iliyokuwa wazi. Akaambiwa pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa'budhu, muabudu yeye Allah peke yake, watawakkal alaihi, nategemea kwake yeye Allah jalla wa ala, kwa sababu yeye ndiyo mwenye uwezo wa kufanya kila ambacho kinatokea. Akaambiwa pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam watawakkal ala alhayy alladhi la yamut wasabbih bihamdi, tegemea kwa aliyekuwa hai ambaye hafikiwi na umauti. Chochote ambacho unakitegemea kina uwepo na kutokuwepo, kina uwezekano wa kunufaisha, lakini kina uwezekano wa kutokunufaisha. Lakini Allah jalla wa ala, yeye alhayyu alladhi la yamut, Allah ana uhai wala hafi, yeye ndiyo ambaye anadumu na wala hana kuondoka. Ayuha almu'minun, ndugu zangu katika imani, Rawa al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi min hadithi Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Lau kama nyinyi mngekuwa mna utegemeaji kwa Allah, ukweli wa kutegemea, mnategemea kwa Allah katika ukweli wa kutegemea, Allah angekupeni riziki kama vile anavyowaruzuku ndege. Hawana mashamba, hawana kiwanda, hawana ajira, lakini maisha yao hawana ukame wala hawana kipindi cha neema ya mvua. Maisha yao ndege hayakuwahi kuwa siku moja yamekwama. Taghdu khimafan, wanatoka katika viota vyao katika wakati wa asubuhi wakiwa khimafan, ay farigha albutun, matumbo yao hayana chakula, lakini wataruhu bitanan, wanarudi jioni hali ya kuwa wamekwisha kushiba. Na hawa maisha yao yote yako hivyo hivyo msimu mzima wa mwaka, hawana kiangazi wala kifuku, kila wakati taghdu khimafan wa taruhu bitana.
Wanatoka wakiwa wana njaa na wanarudi wakiwa wameshiba, kwa sababu ya shiddatu tawakkulihim ala Allahi. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqa tawakkuli, hata nyinyi pia mngetegemea kwa Allah ukweli wa kutegemea, mngeruzukiwa kama vile ambao wanavyoruzukiwa hawa wa viumbe wanyonge ambao ni ndege. Kazi yao wao ni kukunjua mabawa na kukunja katika kusafiri, na wanapanda juu wakiangalia wapi ambapo tunaweza kupata chakula, alafu wanashuka moja kwa moja kwenye chakula ambapo sehemu kipo na wanakula, na Allah tabaraka wa taala anawajalia maisha yao yapo katika mtindo huo kwa kudumu. Hawana wakati wa ukame wala wakati wa neema, hawana wakati wa kushindwa wala wakati wa kufeli, hakuna wakati wa manufaa, wakati wa masikitiko, hakuna. Wao kila wakati kwa tawakkuli zao kwa Allah tabaraka wa taala amewajalia wawe katika furaha wakati wote. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdillah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, tunaposema kutawakali kwa Allah jalla wa ala hakupingi kuchukua sababu. Tofautisha baina neno at-tawakkul na neno at-tawakkul. Sisi tunalosisitiza ni at-tawakkul ala Allah wa laysa at-tawakkul. At-tawakkul maana yake unasema unamtegemea Allah alafu hauna sababu. Unatakiwa utengeneze sababu alafu ndio utawakkal. Na kutengeneza sababu sio kufanya i'timadi ala ghairi Allah. Mtu kuandaa sababu za kuenda katika manufaa na matarajio anayotarajia, hii ni katika tawakkul kwa Allah, na wala sio kuegemeza mambo kwa kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunaposema mtu ategemee kwa Allah, anatakiwa afunge mlango kwanza, alafu ndio ategemee uwezo wa Allah wa ulinzi. Lakini sio kwamba tunaacha mlango wazi alafu unasema kwamba mimi namtegemea kwa Allah. Hiyo ni tawakkul, sio tawakkul. Tawakkul unategemea bila kuwa na sababu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aqilha thumma tawakkal, mfunge kwanza mnyama wako alafu ndio tawakkal kwa Allah. Usimwache wazi hana hajafungwa alafu unasema nategemea kwa Allah, nikienda nitarudi nitamkuta, utakuta shaondoka. Aqilha thumma tawakkal, kwanza mfunge mnyama wako alafu kisha ndio utegemee kwa Allah. Pasina kumfunga usiseme unatawakkali kwa Allah jalla wa ala. Kwa hiyo al-akhdhu bil asbab min at-tawakkul ash-shar'i, kule kutengeneza sababu za kufikia kwenye malengo yako, hiyo ni katika tawakkul ya sheria. Tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabas. Wewe unategemea kufikia katika mafanikio alafu hutaki kuchukua sababu za kwenda kwenye hayo mafanikio. Haikutokea hata siku moja meli ikapita nchi kavu. Inna safinata la tajri ala al-yabas, meli haiwezi ikapita nchi kavu. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa fawaid za waja kumtegemea Allah tabaraka wa taala, anna man tawakkala ala Allahi kafaa, mtu yoyote ambaye anategemea kwa Allah akawa yeye mambo yake ameegemeza kwa Allah jalla wa ala, Allah atamtosheleza. Qala Allahu taala, wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yoyote mwenye kutegemea kwa Allah, Allah atamtosheleza. Faqad jaala Allahu tabaraka wa taala jazaa tawakkul alkifaya. Katika aya hii Allah mtukufu amejalia malipo kwa yule mwenye kumtegemea, atamtosheleza kutokana na kila kile ambacho anakutana nacho katika maisha, hata kama kitakuwa kisawiriki kwamba hicho kinawezekana kutokea kwa matokeo hayo, lakini kwa kuwa mja ametawakali kwa Allah, basi Allah jalla waala atamtosheleza. Faman iktafa billahi kafahu Allah, ambaye atajitosheleza kwa Allah na Allah atamtosheleza. Walamma kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam a'zamu an-nasi tawakkulan ala Allah tabaraka wa taala, baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio mbora wa watu katika kutegemea kwa Allah jalla wa ala, Waqad jazahu Allahu ala dhalik, Allah mtukufu akamtosheleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi an kana hasibuhu wa kafihi, kwa kuwa Allah akawa ndiyo mwenye kumtosheleza na ndiyo mwenye kumsimamia mambo yake. Huwa wa man ittaba'ahu min almu'minina as-sadiqin, yeye Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na wale waliomfuata yeye katika waumini waliokuwa wakweli kwa Mola wao. Allah mtukufu anasema ya ayuha nabiyyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka min almu'minin, ewe Mtume atakutosheleza Allah na wale ambao wamekufuata wewe katika waumini. Suratul Anfal. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, aliposema mtume na waumini hasbuna Allah, au aliposema Allah hasbaka Allahu wa man ittaba'aka min almu'minin, ay kafika wa man kana Allahu kafihi wa wafihi fala matma'a fihi tadurruhu, yule ambaye Allah ndiye mwenye kumtosheleza, basi hakuna matarajio yoyote ya kumdhuru mtu huyo, kwa sababu Allah jalla wa ala yeye ndiyo mwenye kumtosheleza. Wala yadhuruhu illa adha la budda min, hatapatwa na madhara makubwa ya kudumu ya kumkwamisha, atapitia katika vijiadha vidogo vidogo, kwa sababu hii ni sehemu ya maisha ya wanadamu. Lakini kwa ujumla huyo mtu kwa sababu ametegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala atatoshelezwa na Allah. Lakini katika fawaid za atawakkul ala Allah, istish'aru ma'iyat Allah tabaraka wa ta'ala, istish'aru ma'iyat Allah tabaraka wa ta'ala. Falmuslim mata ma tawakkala ala Allah tabaraka wa ta'ala wa'tamada alayhi ahassa bi anna Allah ta'ala qaribun minhu wa annahu mu'inuhu ala muradihi. Mtu yeyote atakayetegemea kwa Allah jalla wa ala, katika faida ambazo anazipata atajihisi upamoja na Allah tabaraka wa taala. Muislamu pale ambapo anatawakal kwa Allah jalla wa ala, akaegemeza mambo yake kwa Allah subhana, atapata hisia kwamba Allah jalla jalaluhu yupo karibu pamoja na yeye, na Allah ni msaidizi wake katika yale anayokusudia. Katika hili watu wanatakiwa waegemeze imani zao na mitazamo yao na hisia zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kadiri ya mja anapokuwa pamoja na Allah, basi ndivyo ambavyo Allah jalla wa ala anakuwa pamoja na yeye. Lakini katika fawaid za atawakkul ala Allah, istijlabu mahabbati llahi tabaraka wa ta'ala. Mtu ambaye anajitegemezea mambo yake kwa Allah, basi anajitengenezea mapenzi na Allah jalla wa ala. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu man tawakkala alayhi haqqa tawakkul, Allah anampenda yule mwenye kutegemea kwake katika ukweli wa kutegemea. Lianna hadha almutawakkil amila biawamirihi, huyu mtu ambaye anategemea kwa Allah jalla wa ala anakuwa amefanyia kazi maamrisho ya Allah jalla jalalu, wa akhadha bil asbab allati shara'aha Allah tabaraka wa taala, atakuwa amechukua sababu na amezifanyia kazi sababu zile ambazo Allah jalla wa ala ameziwajibisha kwake. Lakini katika jumla ya fawaid an-nasru ala al-a'da, lakini katika jumla ya fawaid dukhulul janna, katika jumla ya fawaid al-husulu ala rizq, kupata riziki, na katika jumla ya fawaid hifdhu an-nafsi min al-mahalik, na mwisho kabisa alhifdhu min ash-shaytan, mtu ambaye anategemea kwa Allah atalindwa kutokana na shaitani, na fawaidi nyingine ambazo amezitaja ahlul ilmi katika mlango huu. Kwa sababu muda wetu sio rafiki sana, naomba tutosheke na kiwango hiki. Lakini jambo la msingi, ikhwani fil iman, Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia miezi kuwa na mikosi. Allah jalla jalaluhu hakujalia masiku kuwa na nuksi. Mitazamo hii inapunguza tawakkul ya mja kwa Mola wake, na mitazamo hii itakapokuwa ndio imetawala moyo wa mja, huyu mtu anakuwa ni mushrik, kwa sababu anaegemeza kwa asiyekuwa Allah jalla jalaluhu almanafi' wal madhar, wanafi' wadhar huwa Allah tabaraka wa taala wahdahu la sharika lah. Sasa ajabu ya mambo, miji ya Waislamu nadra sana kusikia mwezi wa Safari kuna ndoa, nadra sana. Na ajabu ya mambo pia kwa wale ambao wanauishi Uislamu, wale wenye akili za Uislamu ndio wamedhiriki katika mitazamo kama hii. Hao ndio wamezama kwenye mitazamo kama hii.
Hii yote ni ishara kwamba wazi al-aqida naqis fi akthari almuslimin, upande wa itikadi una mapungufu makubwa kwa wengi katika Waislamu. Kwa hiyo tuachane na mitazamo hii. Allah kujalia miezi kuwa na mikosi, Allah kujalia masiku kuwa na mikosi. Kuna baadhi ya vitu vimeashiriwa kwamba kuna mikosi ndani yake, lakini sio katika hivi ambavyo tunavitazamia sisi, bali hata hivyo ambavyo vimekuja nafsi ya kuwa kuna mikosi kwenye vitu kama hivyo, bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufundisha kuitikadi dhati hicho kitu chenyewe kina mikosi. Aliposema ashumu fi thalatha, mikosi ipo katika vitu vitatu, almar'atu wadaba walmanzil, mwanamke pamoja na kipando pamoja na makazi. Lakini haikuwa makazi yenyewe kwa tabia yake yana mikosi, kipando chenyewe kwa tabia yake kina mikosi, au mwanamke mwenyewe kwa maumbile yake ndio ana mikosi, lakini yale yanayotaratabu kwake ndio yanazalisha hiyo mikosi ambayo baadaye watu wanakuja kuitikadi. Lakini pia hata nafsi zimekuja kutaja mikosi hiyo. Kwa jumla wake tutegemee kwa Allah wala tusitegemee kwa viumbe, kwa sababu Allah ndiyo mtoshelezaji, na yoyote ambaye atategemea kwa Allah, Allah atamtosheleza hata katika mazingira ambayo hayatarajiwi. Nasallallahu tabaraka wa taala an yaj'alana hudatan muhtadin ghayra dhalina wala mudillin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.